Achana na hayo sasa, ni kwamba mbunge wa Nyali Mohamed Ali amekemea tukio ambalo ofisi yake ilivamiwa na watu wasiojulikana. Akizungumza katika mahojiano ya kipekee na runinga ya Look Up, mbunge huyo amewataka maafisa wa polisi kufanya uchunguzi na kuwatambua wavamizi hao.
Nilipokea simu asubuhi kuelezwa kuhusiana na matukio hayo, na niliwaambia waende wapige ripoti kwa polisi basi, ili tufuate utaratibu wa sheria. Wameenda wamepiga ripoti, wamechukua OB namba. Maafisa wa polisi walifika pale wakafanya uchunguzi, wakaangalia dirisha iliyopigwa risasi, ama kama si risasi labda na mambo mengine hatujui, tunaongoja lakini hizo tundu zinaonyesha ni za risasi. Tunaongoja polisi watupatie ripoti. Na hii si mara ya kwanza, hii ni mara ya tano. Last year wakati wa uchaguzi ilipigwa hivyo mapema mapema huko mwanzo mwanzo kabla ya uchaguzi. Lakini kitu kinanisumbua akili ni kwa nini hawa watu kila mara wakija wanapiga dirisha yangu? Ni ujumbe wananitumia ama ni nini? Because wanapiga tu ofisi yangu, kama hii dirisha mahali mimi nakaa, wanapiga hapa mahali kiti changu kiko kwenye boardroom, hapo ndio wanapiga saa zote. Kwa nini wasipige upande mwingine, wapige wengine? Saa zote ni kwangu. Kuna ujumbe wananitumia, sijawajua ni kina nani, lakini nitajua tu. Lakini sasa si kuna serikali, tuache wafanye kazi yao.
Unahisi kwamba pengine maisha yako yamo hatarini kwa?
Mimi niko sawa ndugu yangu, si umekuja umeniona niko hapa nimerelax. Yeah. Wajua Mwenyezi Mungu ndio upeana na uchukua. Siku yangu ikifika itafika tu, na kama haijafika hata upige risasi 500 haita itaka, Mungu atakataa. Kwa hivyo si ati jambo la kuninyima usingizi, lakini ni jambo la kuniambia kaa macho, kuwa mwangalifu katika mambo yako sasa. Yeah.
Asante sana kwa maoni yako.
Na mbunge huyo.